Nikusalimie rafiki yangu popote pale ulipo na unapoendelea kufuatilia, nikukaribishe kwenye Love Life Academy. Leo tuna neema ya kujifunza topic inasema, ukiona haya mambo 7 yapo kwenye maisha yako, basi jua wewe utageuka ni uwanja wa mpira. Ina maana kila mmoja atakuwa anakudanadana kama mpira, atakuwa anakuchezea kama kamari. Wengi leo tungekuwa watu wa thamani sana duniani, lakini hatujajua kanuni. Kuna mambo tumeweka kwenye maisha yetu, matendo, maamuzi, yakafunga kila fursa na uwezekano wa kuanza kuinuliwa na Mungu aliye hai. Sasa haya mambo ukiwa unayafanya yatakugeuza kitu kisichofaa, lakini ukiyazingatia ukayaacha utakuwa ni mtu anayefaa. Cha kwanza, unafanya machukizo. Kufanya machukizo, labda unafanya ulawiti, ushoga, usaganaji na uzinzi, ni vitu ambavyo havitokupeleka popote, havitokufikisha popote, zaidi ya kuzidi kukudhalilisha, kukuumiza na kukutenga na Mungu. Kwa hiyo jifunze kuacha machukizo. Cha pili, usiyewasaidia wahitaji. Hauwezi ukajitoa kwa ajili ya wahitaji. Ni mtu ambaye ni mbinafsi, ni mchoyo, ni mroho. Hayo yote ina maana ataweza kuleta changamoto kwenye maisha yako. Lakini kitu cha tatu ni mtu mwenye hofu. Ukiwa ni mtu mwenye hofu, ina maana utapoteza thamani na vitu vya thamani kwenye maisha yako. Hofu inaleta adhabu. Hofu inamfanya mwanadamu aanze kudharaulika. Hofu inamfanya mwanadamu aishi kwa mashaka duniani. Lakini kitu cha nne, asiye na maono au malengo. Jitahidi uwe ni mtu mwenye maono, mwenye malengo, ili uweze kufika mbali. Lakini kitu cha nne, tapeli. Jitahidi uache utapeli, uache udanganyifu, uache uongo. Wengi ni kwenye uchumba, lakini wamekuwa ni waongo, ni matapeli kupita kawaida. Lakini cha sita, humpendi Mungu, huna muda na Mungu, haumchi Mungu. Ukianza kumkataa Mungu aliyeumba mbingu na nchi, ina maana unajikataa mwenyewe. Kupitia Mungu wetu anaweza kutufunulia karama za Roho Mtakatifu, anaweza kutufunulia matunda 9 ya Roho Mtakatifu, karama 7 au roho 7 za Mungu, na mambo mengi tunaweza kufunuliwa na tukaanza kuyaishi na tukaishi kwa ushindi. Kwa haya niliyokufundisha, jitahidi kuhakikisha unaepuka kama unahitaji mahusiano ambayo yatakuwa ni yenye matokeo na kuishi maisha yenye matokeo makubwa hapa duniani. Kumbuka, Mungu ni Mungu anayetupenda na anahitaji tubadilike ili ajitukuze kwenye maisha yetu. I love you. Thank you for watching.